Meditation of my heart
And the meditations of my heart.
be acceptable in thy sight, O Lord, my strength and my redeemer.
Bwana wetu atukuzwe sana. Inaweza kuwa ni andiko ambao huwa tunasoma na tunaona sif ni andiko la kawaida tu, lakini ni bora sana ya kwamba maneno ya vinywa vyetu na hata mawazo, hata mambo ambayo unawaza yakaweza kupata kibali mbele za Bwana. Kwa hivyo siku hii ya leo, wakati ambapo utakuwa unakaa, lolote ufanyalo, wakati ambapo unakaa, hebu jiulize mambo ambayo ninawaza hata saa hii wakati ambapo tuko hapa, Bwana akiangalia ukiwa mbinguni yanakubalika? Shalom. Kwa hivyo tuombe sana kibali, kwa sababu gwĩtĩkĩrĩka ni kĩndũ gĩa bata mũno mũno mũno. Mwimbaji wa wimbo akasema, Baba cũthĩrĩria ciĩga-inĩ ciakwa thĩiniĩ, kwĩna watho mũru ũrĩa ũrũaga. Baba cũthĩrĩria ciĩga-inĩ ciakwa thĩiniĩ, kwĩna watho mũru ũrĩa ũrũaga. Gũthurwo ũthamaki-inĩ ũcio ti ũndũ mũnene, ta gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ithe witũ. Gũthurwo ũthamaki-inĩ ũcio ti ũndũ mũnene, ta gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ithe witũ. Igongona rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka, Kaini akĩmũraga aregwo nĩ Ithe witũ. Igongona rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka, Kaini akĩmũraga aregwo nĩ Ithe witũ. Gũthurwo ũthamaki-inĩ ũcio ti ũndũ mũnene, ta gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ithe witũ. Gũthurwo ũthamaki-inĩ ũcio ti ũndũ mũnene, ta gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ithe witũ. Ya kwamba kuteuliwa ama kuchaguliwa katika orodha ya wale watakaopata ufalme si kitu cha maana kama kibali mbele za Bwana. Kuna wakati mmoja Mfalme Sauli alikuwa ametumwa na Elohim kupitia kwa nabii Samueli aende akaue Wafilisti, lakini katika kujiambia kwake kana kuira kwake akafanya mambo ambayo alidhania kwamba Bwana angefurahia, lakini kwa kutotii kwake adhabu yake ikawa kali, hata ni heri hata hangeenda kwenye alikuwa ametumwa. Na ndiposa kuna, I think ni kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22. Baada ya haya yote ambayo alifanya, kwa sababu wakati alipoenda huko kwa Wafilisti alichagua wale kondoo walionona akawaleta ili ati aweze kumpatia Bwana kama dhabihu ya shukrani. Akamuokoa mfalme huyo, alikuwa anaitwa nani? Agagi. Akaweza kumuokoa, lakini Elohim alikuwa amemwambia ukienda huko maliza kila kitu. Katika kitabu cha wa Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 nasema nini?
Nasema hivi, naye Samueli akasema, je, Bwana hazipendi sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Hebu anza mstari wa 18 ndio tuelewe hiyo context.
Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda uwaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
Ndiyo. Ndio. Hiyo ndio ilikuwa order ya kwamba enenda uangamize wote, kwa sababu walikuwa wamemwasi Elohim.
Mbona basi hukutii sauti ya Bwana,
Huyu nao ni Samueli anamwambia, mbona hukutii sauti ya Bwana?
bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli,
Sauli akamwambia Samueli nini?
hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Ndio? Ndio? Alikuwa ameambiwa alete mfalme wa Agagi kweli? Alikuwa ameambiwa enda uangamize. Endelea.
Ila waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri
Hata ameanza kujitetea. Yeye ndiye aliambiwa ende akawaangamize. Lakini hapo anaanza mpaka tetezi ya kwamba ila waliweza kuteka nyara kondoo walionona na wengine akawaleta.
Wale walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Elohim wako huko Gilgali.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana hazipendi sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Samueli naye akasema, ndio. Ehe.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Ndio. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Ndio.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Wakati ambapo umeasi ukakataa kusikia sauti ya Bwana, unalinganishwa na ile dhambi ya uchawi.
na ukaidi ni kama kukafiri na vinyago.
Ndio.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunafaa kuangalia sana. Ni heri kuitii sauti ya Bwana hata kabla haujatoa dhabihu. Itii sauti ya Bwana wetu, ili dhabihu hiyo ambayo unatoa ikaweza kupata kibali mbele za Elohim. Na ili tuwe wakamilifu na tuwe wasafi mbele za Bwana, ni lazima tufuatilie. Katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7 inasema nini? Katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6 hadi 8.
Nasema hivi, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Ndio. Yakobo 4 mstari wa 6 hadi 8.
James 4:6-8.
Hebu soma.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Elohim huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Ndio. Ndio. Verse 7.
Basi mtiini Elohim,
Ndio. Hapo ndipo nilikuwa nataka. Basi mtiini Elohim, tumpinge shetani.
mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Ndio.
Mkaribieni Elohim,
Tumkaribie Elohim nyakati hizi ambazo ni za mwisho.
naye atawakaribia ninyi.
Ndio.
Takaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Ndio. Ndio. Atakomea pale. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuleta hiyo point ya kwamba wakati huu ni wakati ambapo tunafaa sana kumtii Elohim na kusikia sauti yake, na yale ambayo ni mambo ambayo ni machukizo mbele zake tuweze kabisa kabisa kuyaondokea, ili dhabihu zetu ambazo tutakuwa tukizitoa zikaweza kupata kibali mbele za Elohim. Siku ya leo nataka program ikuwe tofauti sana, kwa sababu nataka ikifika saa 5 kamili, nataka ikifika saa 5 kamili tukuwe tumemaliza lesson. Kwa hivyo nataka nimwandae ndugu moja ili akaweza kuwa pamoja nasi kwa nafasi ya lesson.